Utovu wa nidhamu wa namna kama ile, wewe ndio upo kwenye kamati ya saa 72 bwana, nini ungekifanya?
Of course ile lazima hukumu watajua wenyewe kama kumfungia mechi au fine.
Nimekupa na nimesema kama ungekuwa umepewa nafasi kwenye kamati.
Ningepewa nafasi lazima nimhukumu kwa sababu si kitendo cha kiungwana. Unamwona Andy alikuwa sio kama anamvuta, ni kama alikuwa tu kamshika, na ni mpira, ni mchezo wa kushikana. Huwezi kumwambia kwenye mpira usimshike mwenzako.
Nakwambia sio draft shehe.
Sio draft. Kwa hiyo ni kama kamshika tu hivi soft, yani sio kumvuta, kamshika tu soft, lakini alimpiga kiwiko. Na mwamuzi kwangu mimi ile ya kuona, kama angeona basi ilikuwa inamstahili apate hata kadi, lakini mwamuzi hakuona. Uzuri pia Azam TV wana marejeo bwana, natumai kwamba kamati ya masaa 72 huenda wakaliona ile tukio, na kibaya zaidi bwana ni heri wampige faini kuliko tena kumlima mechi, sababu akimlima mechi tena striker wa pili Simba anaweza kumkosa, sababu Jonathan Sowah inasemekana kwamba utovu wake wa nidhamu amemtoa kwenye list, si ndio? Lakini sio japokuwa kuna taarifa nasema kama karudi, lakini sijathibitisha bado.
Yaani adhabu yake ilishaisha. Ndio maana hata jana ulimwona Kante kwamba na yeye angekuwepo, lakini ni mambo ya klabu na yeye ndio yamebaki.
Lakini Utovu wa nidhamu
Ndio. Ile imeisha, lakini utovu wa nidhamu wa yeye na klabu ile ya TFF imeisha, lakini unaona na uwezekano ukamkosa Jonathan Sowah. Pia jana Selemani Mwalimu kwa kitendo hiko kama kamati kikaa ya masaa 72 ikaamua impige faini ya michezo, yani mbali na faini ya hela impige na faini ya michezo, basi tunaona anaenda kubakia na striker of course
ndio.
Ni Mwangosi Baraka.
na Mwangosi
Mwangosi.
anabakia na namba 9 Mwangosi Baraka, kitu ambacho da bwana inaweza kuwa mtihani kwao.
Vijana mzawa kabisa.